Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nitaomba tuweze kuinuka. Tutaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu unastahili kila wakati, wewe ni mwenye uwezo wote na hekima. Mungu wetu ni asanti kwa sababu umetujalia kuwa sasa hivi tunatembea katika nuru, na Bwana tunazidi kuimarika katika ufahamu wa kiroho. Ninaomba Bwana utusaidie kwa njia zote. Mungu wetu, hatuna tamaa ya mambo ya ulimwengu. Tungetaka kumjua Yesu Kristo kwa utimilifu. Tungetaka kushirikishwa baraka zote za ukombozi. Bwana wetu Yesu Kristo, tunajua umetuweka hapa wakati huu wa jioni tuweze kuwa mashahidi wako. Tusaidie kuangaza nuru yako kwa hiki kizazi kiovu. Sisi wenyewe Bwana utusaidie katika udhaifu tulio nao, ili Bwana tuweze kudhihirisha kwa njia ambayo ni timilifu. Baba, tusamehe dhambi zetu na makosa, uoshe mioyo yetu Bwana, mawazo yetu, uondoe hatia zote kwa jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi katika ibada ya siku ya leo. Baba, useme na kila mmoja wetu. Baba, utuinue, uturekebishe, utunyoshe, tuimarishe kwa njia zote. Na wale wanahitaji msaada wowote wa kimwili wakirimie. Naombea wale wagonjwa uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutageukia Biblia zetu katika Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8. Sijui ni kwa nini hii speaker iko na hiyo sound. Maybe some fine tuning would do. Warumi mlango wa 8, tusome mistari miwili pale, mstari wa 16 na mstari wa 17. Romans 8, mstari wa 16 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja. Ndugu Solomon, Bwana akubariki sana. Ni furaha kukuona baada ya siku nyingi. Karibu sana. Na sister nani? Rahab. Karibu sana, Bwana akubariki. Na ningetaka kuongea juu ya kuwa washirika na Mungu, na namaanisha ya kwamba to be partners with God, kuwa washirika na Mungu. Na tunahitaji kuelewa jambo hilo ya kwamba sisi tu washirika na Mungu. Na hapo maandiko yanatuambia sisi ni warithi wa Mungu na sisi ni warithi pamoja na Kristo. Ni kusema tukiwa pamoja na Kristo tunarithi Mungu, ingawa Kristo ni Mungu huyo akiwa amejifunua kwa njia ya kibinadamu. Kwa hivyo kama ni warithi wa Mungu na sisi tu warithi pamoja na Kristo, inamaanisha ya kwamba sisi ni washirika na Mungu. We are partners with God. Na kusudi la kuongea jambo hili, nilisema ya kwamba ningetaka kuongea kwa majuma kadhaa kwa msaada wa Roho Mtakatifu kujaribu kukuonesha nafasi yako katika uchumi wa Mungu, katika ufalme wa Mungu. To show you your position in the economy of God. Kwa sababu hiyo ndiyo Efeso. Efeso ni waaminio waingie katika nchi ya ahadi, na si kuingia tu katika nchi ya ahadi, lakini kila mmoja aingie katika urithi wake na nafasi yake, sehemu yake, fungu lake kama mtu binafsi.
Wakati Israeli waliingia kule Canaan, baada ya kuvuka mto Yordani, wameingia katika nchi ya ahadi, lakini hakuna mtu aliye katika urithi wake. Wako tu huko kijumla, na sasa wanaanza kupigana vita waondoe wale watu wa Canaan ili hatimaye kila mtu aweze kupata mahali pake. Na Yoshua alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya uvuvio kuweka kila kabila na kila watu mahali pao. Lakini wakati wameingia tu hivi baada ya kuvuka Yordani na sasa wako katika nchi ya ahadi, hakuna mtu alikuwa na urithi ingawa wameingia pale ndani, na hakuna mtu alikuwa anajua mahali pake. Ni mpaka wapigane, waondoe wale watu na mwishowe waanze kuigawa nchi. Wakaigawa nchi vile ambavyo Yoshua alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nasi ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. Na huu ukiwa ni wakati wa Efeso. Efeso inamaanisha ya kwamba ni kuweka kila kitu katika nafasi yake, kila mmoja anawekwa katika urithi wake. Na ujumbe unasema ya kwamba tungekuwa na Waefeso tena baada ya mihuri saba kufunuliwa, tuvuke Yordani, tuachane na mambo ya nyakati saba za kanisa na tuingie katika nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi ni nchi ya baba zetu wale wa kimitume. Ndio maana nabii anasema ngurumo saba zitafanya kazi mbili: kurejesha mioyo ya watoto kwa imani ya baba zao, na jambo la pili no, anasema mjumbe huyu wa Ufunuo 10:7 Malaki 4:5 atafanya kazi mbili, arejeshe mioyo kwa baba zao na kisha alete ufunuo wa ngurumo saba. Lakini anasema unaanza na ufunuo ili uweze kurejesha mioyo, kwa sababu kile kinarejesha mioyo ni kweli ambazo zimefunuliwa kwa njia ya kiungu, divinely revealed mystery truths, zinarudisha mioyo ya watoto irejee kwa imani ya mitume. Kwa hivyo sisi ni washirika wa Mungu na tungetaka tujue jambo hilo, kwa sababu huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka uweze kuelewa nafasi yako. Pale utakapoelewa nafasi yako, hapo ndipo utakuwa na imani kamilifu. Na majira haya Mungu angetaka kila mmoja aweze kujielewa na achukue sehemu yake, na sio wakati wa kubahatisha kama wakati wa watengenezaji, kwa sababu Mungu amefunua neno lote. Ni wakati wa kujifahamu vile ambavyo Mungu anakufahamu. This is time for understanding. Huu ni wakati wa kufunguliwa macho ya ufahamu, tuweze kuona utajiri huu na urithi huu ambao Mungu ametukirimia. Haya ndiyo majira. Ukiangalia mtu kama Adam kwa mfano, ni mfano wa Yesu Kristo. Na kuna wakati alikuwa na upweke, alikuwa anataka mshirika. Hakujua hasa haja yake, lakini maandiko yanasema alikuwa na upweke, na hata yeye alijua alikuwa na upweke kwa sababu anatembea peke yake hapa duniani. Alikuwa na haja ya mshirika, lakini hangeweza kujua kile ambacho anahitaji ili upweke uweze kuondolewa. Kwa hivyo alikuwa anahitaji mtu ambaye anamfaa kwa kila kitu, a helpmate meet for him, mtu ambaye anamfaa kwa kila kitu, ili waweze kuwa na ushirika, waweze kushirikiana na waweze kushiriki ule urithi ambao Mungu alikuwa amempatia, waweze kushiriki ule urithi pamoja. Na kila Mungu alifanya, tunajua alifanya Adamu kulala. Nabii anasema ni mfano wa Calvary. Na wakati amelala, Mungu akafanya upasuaji, akatoa mwanamke kutoka kwake. Na yule mwanamke alikuwa ni sehemu yake, na hata wakati Adamu alimwangalia hakuhitaji kuambiwa. Alijua mara moja ya kwamba hiki ni kitu ambacho kimetolewa ndani yake, ili aweze kuwa na mmoja ambaye wanaweza kushirikiana, aweze kuwa na mshirika katika ule ushirika. Na ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Ukisoma pia Yesu Kristo, maandiko yakiongea katika Isaia 53 vile ambavyo atateswa na vile atafanywa sadaka kwa ajili ya dhambi, Biblia inasema ya kwamba ni mtu wa huzuni nyingi, he is a man of sorrows, ni kama Adam. Lakini maandiko yanasema baadaye, baada ya kufa na kufufuka kwake, ataona uzao wake naye atafurahia. Wakati Yesu alifufuka, sasa angeweza kuzaa watoto wa kiroho, akaanza kuona uzao wake, na ule uzao wake wa kiroho ndio washirika wake, those are his partners. Wanaitwa ndugu zake mahali pengine, they are his brethren. Kwa hivyo Adam wakati anafanyiwa ile operation ni mfano wa Kristo na kanisa lake, ya kwamba Kristo alifunguliwa upande mmoja ili vitu ambavyo vinahitajika kumtengeneza bi harusi viweze kutoka ndani yake. Na tunaweza kuona kutoka siku ya Pentecost bi harusi huyu anaanza kuonekana.
Maandiko yanatuonesha wakati watu waliangalia Petro na Yohana, waliona tu ni watu ovyo, hawana elimu, hawana ustaarabu, hawana sifa katika jamii, hawako kwa social media, hawako kwa mainstream media, lakini wameshakuwa na Yesu. They have been with Jesus. Kwa sababu ule uzima uliokuwa ndani ya Kristo na yule roho ambaye alikuwa ndani ya Kristo anaonekana akiwa ndani ya hawa watu na anajiendesha vile vile na anafanya kazi za Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu hawa ni washirika wake. We are partners with God. Na ningetaka tusome nukulu za ujumbe hapa kwanza katika nyakati saba za kanisa. Tutasoma sehemu mbili lakini si sehemu ndefu katika nyakati saba za kanisa. Hebu tuone kidogo hapa. Nyakati saba za kanisa kidogo tu, alafu tuweze kuendelea. Ningetaka usikie kwamba Mungu kusudi lake ilikuwa ni kumshirikisha mwanadamu uzima wa milele. Ilikuwa ni kushirikisha mwanadamu uzima wa milele. Na hebu tuone hapa. Okay, sasa sikia hapa. Anasema hivi, anasema kwanza katika nyakati saba za kanisa, anasema now the word most definitely sets forth, neno linaonesha kwa uhakika, that before the foundation of the world the purpose of God was to share his eternal life with man. Nabii anasema ya kwamba neno linaonesha kwa uhakika ya kwamba kabla ya misingi ya ulimwengu kusudi la Mungu ilikuwa ni kushiriki uzima wake wa milele na mwanadamu. The purpose of God was to share his eternal life with man. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kushiriki uzima wake na mwanadamu, aweze kufanya mwanadamu mshirika wake, to partner with man. Na anasema hapo chini kidogo, anasema hivi, but that life, lakini uzima huo wa Mungu, could not and will not, uzima huo haungeweza, could not be shared in any other way than through the way of God manifest in the flesh. Yaani binadamu hangeweza kushiriki uzima wa Mungu isipokuwa kwanza Mungu adhihirishwe katika mwili. Na tunajua hiyo ilifanyika wakati Yesu alikuwa hapa duniani, maana alikuwa ni Mungu ndani ya mwili. This was a part of his eternal and predestinated purpose. Anasema hii ilikuwa ni sehemu ya kusudi lake la umilele ambalo limeamriwa kimbele. This plan was to be the praise of the glory of his grace. Ulikuwa ni mpango wa kuleta sifa na utukufu wake kwa sababu ya neema yake. It was a plan of redemption. Ulikuwa ni mpango wa ukombozi. It was the plan of salvation. Na ulikuwa ni mpango wa wokovu, na huo mpango wa ukombozi ndio unafanya mwanadamu aweze kushirikishwa uzima wa Mungu. Na akishirikishwa uzima wa Mungu anakuwa ni mshirika pamoja na Mungu. Anakuwa ni mshirika pamoja na Mungu. Nabii anasema wakati Hawa alitolewa ndani ya Adam kabla ya kuanguka kwake, anasema alikuwa co-equal, yani alitoshana na Adam. Alianza kutawaliwa baada ya kuanguka, lakini pale mwanzo alikuwa anatoshana na Adam. Manake tunajua alikuja, ndugu Branham alikuja baada ya miezi kama minne baada ya mihuri saba kufunuliwa, akaleta ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Na akasema sasa nataka kuleta ile siri Mungu alikuwa nayo hata wakati hangeitwa Mungu. Mungu ni yule wa kuabudiwa, na wakati hakuwa ameumba kiumbe chochote alikuwa tu na kulikuwa na uwezekano wa kuitwa Mungu, lakini hangeitwa hivyo. Kwa hivyo anasema ile siri Mungu alikuwa nayo wakati hangeitika Mungu, ndio nataka kuwaletea asubuhi ya leo, vile ambavyo Mungu ameinyosha kupitia nyakati na mahali imefika asubuhi ya leo. Na akisema asubuhi hiyo alikuwa amesimama pale katika mibara ya maskani ya Branham akionyesha sehemu ya kwanza ya muhuri wa saba ambayo inaitwa Inaitwa mwaliko, kuleta ujumbe, kufunua mwana wa Adamu. Anasema imefika hapo asubuhi hiyo. Na akasema siri ya Mungu ina sehemu tatu. Anasema jambo la kwanza, Mungu alikuwa anataka kujifunua kwa watu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya siri yake. Alikuwa anataka kujifunua kwa watu. Na sehemu ya pili, alikuwa anataka alete mamlaka yake ndani ya watu wake. Alete mamlaka yake ndani ya watu wake. Awashirikishe uzima wake. Awashirikishe uungu wake. Ndio sababu wakati Petro anaongea juu ya kimo cha mtu mkamilifu na anaongea juu ya zile sifa virtues, anasema kwa njia hii tunafanywa washirika wa tabia ya uungu. We are made partakers of the divine nature. Mungu anatushirikisha uungu wake. We are made partakers of the divine nature. Akasema ya kwamba sehemu ya pili, Mungu huyu ambaye amejifunua kwa njia ya Kristo aweze kuleta mamlaka yake ndani ya kanisa lake. Hiyo ni sehemu ya pili katika siri ya Mungu. Na akasema sehemu ya tatu sasa ni yeye Mungu huyo na hilo kanisa lake ambalo ni mke wake, wana ufalme ambao wanarithi pamoja, wanashiriki pamoja ule ufalme. Ndio maana unaona siku moja Ahasuerus ameamka, wajua hawa watu hawakujua anafanya nini. Ni Mungu alikuwa anawaongoza kuchora picha ya ukombozi ambayo itatekelezwa baadaye. Anaamka siku moja wakati alimuona Esther na akanyosha fimbo yake kuonesha ya kwamba Esther ana kibali, na akamwambia ni nini ambacho unataka? What is your prayer? Unataka nini? Hata kama ni nusu ya ufalme. Na hiyo inakuonesha ya kwamba yeye na Esther walikuwa wanashiriki ule ufalme ama utawala pamoja. Ni siri ya Mungu ikionyeshwa katika maandiko, wala haikusemekana wazi ni siri ya Mungu. Lakini tunajua ni siri ya Mungu kwa sababu sasa Mungu amefunua neno. Sasa tunajua kile ambacho walikuwa wanaonesha pasina kujua, ila siku ya leo tumejua kwa sababu Mungu ameleta neno. Ngurumo saba zimetoa sauti, mihuri saba imefunuliwa katika uhalisi. Tunaweza kuona mpango wa ukombozi katika Biblia, kwa sababu Biblia hii ndio ilikuwa imefungwa na ile mihuri saba. Na wakati mihuri saba inaondolewa, tunaweza kuona Biblia kwa uhalisi. Na si kwamba ni tafsiri nyingine tuliletewa, ni Biblia ile ile, lakini watu walikuwa wamefungwa macho wasione. Na wakati huu wa mwisho Mungu ameleta mwangaza juu ya maandiko. Ameleta mwangaza ili mambo ambayo yalikuwa daima yamelala mle na watu hawaoni yaweze sasa kuonekana. Lakini sio kila mtu anaweza kujaliwa kuyaona kwa njia ya ufunuo, isipokuwa wale Mungu anataka kushirikisha. Si ajabu anasema hivi kuhusu kitabu cha Ufunuo, kitabu hiki sio kila mtu anaweza kuelewa, wala sio kila mtu amekusudiwa. Kuna watu Mungu angetaka kushiriki nao. Kuna watu Mungu angetaka kushirikisha yale yaliyo katika kitabu hiki. See that? Kuna watu Mungu anataka kushirikisha. Ndio sababu nabii anasema ni tabaka tu la kinabii ambao wanaweza kufunuliwa kitabu hiki cha Ufunuo, kwa sababu ni wao Mungu anashirikisha. Wao ndio washirika wake. Na unajua ili watu waweze kuwa washirika, kuna kitu wameshika wote pamoja. They have a common denominator. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe mwingine, hivi sasa unakula pamoja na Yesu, you are communing with Jesus through the revealed word. Uko mezani, mwaminio halisi sasa hivi yuko mezani pamoja na Yesu. Vile ambavyo hatimaye Ruth na Boaz waliketi kwa meza. Unaona? Wameketi kwa meza, wanakula mkate na kunywa vinegar kwa meza, wakishiriki pamoja. Na Kristo anashiriki neno lake siku ya leo na biharusi. Na wakati Mungu analeta neno na unasema amina, that is communion, ni ushirika unaendelea. Na ndio sababu nabii analeta ujumbe, muungano usionekana baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa hapa duniani. Anasema hivyo kwa sababu unashirikiana na Kristo. You are communing with Christ. Commune ni ushirika. Ndio sababu meza ya Bwana tunasema communion, kwa sababu ni ushirika. Tunashirikiana na Bwana. See that? Sasa ili tuweze kuwa washirika wa uzima huu, lazima Mungu angefanywa mwili kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati Mungu alikubali mwanadamu aweze kuanguka, alikubali mwanadamu aweze kuanguka ili siku moja Mungu amfanye mshirika wake. Wakati Mungu anakukomboa, anakufanya mshirika wake. You become a partner, a co-heir with him.
Unaweza kuona wakati Ruth aliletwa pale katika uchumi wa Boaz, huyu ambaye alikuwa ni mfanyakazi hapo, akiwa maskini wa mwisho, akiokota masazo, sasa anakuwa mmiliki pamoja na Boaz. She became a joint heir with him. Unaona, wanakuwa sasa ni washirika, vile ambavyo Adam na Hawa walikuwa pale mwanzo. Adam katika hii siri ya Mungu ambayo ina mikunjo mitatu, Adam alikuwa sehemu ya kwanza kwa sababu anaonesha Kristo, ni mfano wa Kristo. Ndio sababu unasikia Yesu akiitwa Adam wa mwisho. Tulikuwa na Adam wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo, na tuna Adam wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Na Adam akiwa pale katika bustani ya Edeni alikuwa ni sehemu ya kwanza ya siri ya Mungu, maana anaonesha Kristo. Na baada ya majira mke akatolewa ndani yake, mwanamke akatolewa ndani yake, ikawa ni sehemu ya pili, sehemu ambayo haikuwa inaonekana, the unknown part, ikaanza kuonekana. Na hiyo sehemu ya pili alikuwa ni katika sura ya Adam. Ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba mwanamke ni utukufu wa mwanamume na mwanamume ni utukufu wa Kristo. Na Hawa akaanza kuonekana. Na sasa Mungu amewapatia nchi hii kuweza kuwa, dunia hii kuweza kuwa milki yao. Sasa yeye na Hawa walikuwa wanaimiliki na kuirithi pamoja. Na hiyo sehemu ya kuwa na ufalme pamoja ni ile sehemu ya tatu katika siri ya Mungu. It's a mystery of God. Na hiyo siri imeonyeshwa kote kote katika maandiko, kwa sababu sasa tunaweza kuiona kwa vile Mungu amefunua neno lake. We can see that. Na Mungu anataka ashirikishe kila mmoja wetu siri hii na kuweka katika position yako, uwe ni mtu ambao unaelewa mahali pako katika uchumi wa Mungu. Iondoe uoga ndani ya maisha yako. Iondoe hofu na kutokuamini na kulalamika kila wakati. Najua Mungu angetaka ufike mahali ambapo hulalamiki tena. You are satisfied. Hata kama kuna shida na changamoto, umeridhika. Kwa sababu najua God is in control. Si unaona Yesu hakuwa ni mtu wa wasiwasi. Wakati mitume wanasumbuka sana, hakuwa na wasiwasi, na si kwamba hakuwa na changamoto katika haya maisha. Maana maandiko yanasema ya kwamba alijaribiwa kwa kila njia sawasawa na vile tunajaribiwa. Wakati alikuwa amelala katika merikebu, hakuwa anasumbuka na hilo jambo. Na mitume hapo wamepambana na maji, wanajaribu kuchukua kasuku wachote, wakirudishwa kwa bahari, maji zaidi yanaingia, wanachota zaidi, mwisho wakaona tutazama. Wakaja wakiwa na wamebabaika sana, wakiwa na panic. Wakamwamsha Yesu, Mwalimu, tunataka kuzama na wewe hujali. Na Yesu hilo jambo halionekani ni kama ni jambo kwake. Na hiyo ndio inaitwa imani kamilifu ambayo inamiliki hali zote. Akaamka akasema, imani yenu iko wapi? Na anaongea tu kwa utulivu. Yesu hakuwa Mpentekoste wa kuanza kule kuongea kwa lugha na kurukaruka shindwe. Hakuwa mtu aina hiyo, kwa sababu alijua yeye ni nani na mahali amesimama. Akasema bahari na itulie, na bahari ikatulia. Wakastaajabu, wakaanza kuulizana, what manner of man is this? Huyu ni mtu wa aina gani mpaka pepo ama upepo baharini unamtii? Na Mungu anataka uwe hivyo. Somebody who is not ruffled. Si mtu ambaye anasumbuka kwa sababu ya zile hali ziko, hata hali za kiuchumi. Si mtu ambaye anaungana na Gen Z ili aende kule maandamano. Mungu hangetaka wewe ni mtu aina hiyo. Angetaka wewe ni mtu settled katika maisha yako, ukijua ya kwamba anamiliki kila hali. Na unaweza kusema pamoja na Paulo, I know whom I believe. Najua ni nani ninayemwamini, na anamiliki hali zote. And he owns the heavens and the earth. We have a Father in heaven ambaye anashughulikia hali zote. Mungu anataka uingie katika nafasi yako kama mwana wa Mungu na kama binti ya Mungu, uweze kuingia katika nafasi yako. Usiwe ni mtu wa wasiwasi, usiwe ni mtu wa manunguniko. Mungu hapendi manunguniko. Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 10, Biblia inasema ya kwamba tujifunze na wana wa Israeli, wale walikuwa wanasumbua Musa kule jangwani. Mambo yale maandiko yanasema yalitangulia kuandikwa kwa ajili yetu ili kwayo tuweze kujifunza. Tusiwe watu wa kunungunika kama vile walinungunika na Mungu akatuma nyoka miongoni mwao. Mungu angetaka tuweze kuwa ni watu watulivu kwa sababu tunajua mahali tumesimama na tunajua ni nani tunayemwamini. Mungu angetaka kila mmoja wetu aweze kuwa na imani kamilifu ili ukipatana na hali yoyote unaiweka chini ya miguu yako. Faith is king. Imani ni mfalme na inaweka mambo yote chini ya utawala wake.
Haya ni majira kila ndugu na kila dada aingie katika position yake. Na huduma ambayo Mungu ameinua katika ulimwengu. Mungu ana huduma tano. Mungu ana mitume katika huu ujumbe. Mungu ana manabii, lakini si nabii wa kizazi, ana manabii minor prophets, kama vile Agabus alikuwa kwa zamani za Paulo. Paulo ndiye alikuwa nabii wa kizazi. Huyu alikuwa ni nabii mdogo na alikuwa chini ya ujumbe wa Paulo. Asingeleta ujumbe mwingine. Mungu ana wachungaji, ana wainjilisti na Mungu ana walimu. Na hawa ambao wameinuliwa saa hii na Mungu, wameinuliwa kuposition, kuweka kanisa mahali pake. Mahali ambapo kila ndugu na kila dada atawekwa katika position yake. Ni kusema wakati huduma inaendelea, watu wanazidi kusukumwa na kuingia katika positions zao. You are continually being pushed into a slot by the ministry which God has raised around the world. Mungu anakuingiza mahali pale. Kwa sababu alisema aliinua hizo huduma ili kuweza kuwakamilisha watakatifu, to perfect the saints. Na hayo ndiyo majira, ili kila mmoja aweze kujua sehemu yake na aweze kumtumikia Bwana Yesu Kristo kwa njia kamilifu, na sio katika mapenzi ya kuruhusiwa, ila katika mapenzi makamilifu ya Bwana. Na ndiyo sababu Mungu alifanyika mwili wakati yeye aliachilia mwanadamu aanguke ili mwanadamu ahitaji kukombolewa. Na mwanadamu wakati anakombolewa ni Mungu anamshirikisha uzima wake. That is when you share the life. Wakati Mungu anakukomboa, wakati huo unakombolewa, hapo ndipo unashirikishwa uzima wake. Ni kama mwanamke akiolewa. Najua mwanamke akiolewa ni ukombozi. Ni ukombozi pia. Ikiwa ndugu ameoa kwa njia sahihi, inamaanisha huyu mwanamke anarudi mahali alitoka. She is going back where she came from, to where she came from. Anarudi katika yule mtu ambaye alitoka ndani yake. Kwa hivyo ni ukombozi. Na ule ukombozi ni kushirikishwa, kama huyu mtu chochote ambacho anacho anamshirikisha. She becomes a co-heir with him. Tunaweza kuona mambo hayo. Unaweza kuona Rebeka wakati alitoka Mesopotamia. Nabii anasema ingawa Ibrahimu alikuwa ni mtu tajiri zaidi na mali nyingi, na hiyo mali mrithi wake halisi alikuwa ni Isaka, si akina Ishmaeli. Nabii anasema ili mradi Isaka hakuwa ameleta mke, basi Ibrahimu asingeweza kumkabidhi mali hii. Asingeweza kumkabidhi mali hii. Kwa sababu katika nia ya Mungu Isaka alikuwa ni mrithi pamoja na Rebeka wa mali ya Ibrahimu. Na ndiyo sababu Mungu anangoja mpaka majira yafike. Mungu na Ibrahimu alingoja mpaka majira yafike aweze kuleta mke. Na akileta mke akawa ni mrithi wa kila kitu ambacho Ibrahimu alikuwa nacho. Na siku ya leo kama unaweza kuamini, Yesu hayuko kwenye kiti chake cha enzi. Hayuko kwenye kiti chake cha enzi. Yeye alienda kwenye kiti cha Baba. Lakini wakati analeta mke, hapo ndipo anaketi katika kiti chake mwenyewe cha enzi. Ndio sababu Ufunuo 3:21, ujumbe kwa kanisa la Laodikia, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye atashinda ataketi pamoja nami kama nilivyoshinda na kuketi pamoja na Baba. Kwa sababu katika nia ya Mungu Yesu Kristo alikuwa ni mrithi pamoja na biharusi. Na ndio sababu asingeweza kuketi katika kiti chake cha enzi mpaka aweze kumleta biharusi. Kwa hivyo wakati biharusi analetwa, sasa anafanywa mshirika wa kile kitu ambacho bwana harusi anacho. Kwa hivyo alikuja pale aweze kwanza kulipa gharama ili tuweze kushirikishwa uungu na uzima wa milele. Akalipa gharama pale Calvary, na baada ya kulipa gharama tunaweza kuona majuma kadhaa baadaye uzima wake unarudi ndani ya kanisa. Uzima wa Mungu wenyewe, eternal life, the life of God, the Holy Ghost. Uzima huo ukarudi katika kanisa na ukaja ukaingia katika wanafunzi wale walikuwa katika chumba cha juu, lakini baadaye wengine wakazidi kupata ule uzima, maana hawa walitoka wakaanza kushuhudia. Na wakati wanashuhudia, Mungu anafanya kazi pamoja nao, anajaza wengine kwa ule uzima wa Mungu. Na unajua Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yeye ndiye anakufundisha ufalme, anakushirikisha mambo ya Mungu, anafunua mana iliyofichwa akiwa ndani yako. He reveals the hidden manna while he is inside. Anafunua mana iliyofichwa akiwa ndani yako.
Anafunua neno la Mungu akiwa ndani yako. Anakushirikisha neno akiwa ndani yako. Anakushirikisha siri za Mungu akiwa ndani yako. You have partnership with him. Si ni ajabu sana ya kwamba wewe unampatia nafsi yako, unampatia nafsi yako kikamilifu. Yesu alisema ya kwamba yule ambaye anataka kuhifadhi nafsi yake ataipoteza, lakini yule ambaye ataisalimisha kwa Bwana Yesu Kristo ataiokoa. Sasa katika hii partnership na Mungu, wewe unampatia nafsi yako, you surrender all. Na huwezi kuongea kama vile pagani wanaongea, I'm the captain of my own soul. You and I are not the captain. Wewe si kiongozi wa maisha yako. Kuna mtu ambaye alikununua, na kwa sababu alikununua, haki za umiliki ni zake. He has ownership rights. Na hiyo ndio sababu huwezi kujiongoza. Walimwengu wanajiongoza, wewe huwezi kujiongoza. Gen Z wakiandamana, wewe huwezi kuandamana, kwa sababu njia yako hata shida zikiingia ni kwenda kwa magoti uongee na baba yetu ambaye ni mshirika wako. Na sijui kama unajua sisi ndio tuko na ufunguo wa kusuluhisha kila kitu, hata katika shida za kijamii ni sisi. Nilipitia mahali siku moja nikaona dhehebu moja wameandika pale, we rule invisibly, tunatawala kwa njia isiyoonekana. Msemo huo ni kweli, kuna watu wanatawala kwa njia isiyoonekana, ila si wao. That is the only problem. Shida ni kwamba si wao, lakini kuna watu wako namna hiyo. Huwezi kutawala na huna ushirika na Mungu. You have to be in union with God ili uweze kutawala. Wakati Debora walishikana na Barak, Debora alikuwa ni mfano wa biharusi, na Barak kwa sababu ni mwanaume alikuwa ni mfano wa Kristo. They became unbeatable. Hungeweza kuwashinda wakati wameshikana. Na wewe ukishikana na Kristo unashinda kila kitu, unamiliki hali zote. See that? Sasa hakuna njia nyingine mtu anaweza kusema ati anatawala kwa njia isiyoonekana na anaamini kanuni za imani za madhehebu. Kanuni hazina nguvu, they are powerless, they are rituals. Tunahitaji kuwa na ushirika na Mungu ili tuweze kutawala pamoja naye. Ndio sababu nasema hata shida za kijamii, even socio-economic crisis, wale wanaweza kuleta suluhisho ni waaminio, na sio wengi katika dunia. Sisi ni wachache katika ulimwengu, lakini mamlaka yanawekwa katika mikono yetu. Ndio sababu Yesu akasema msiogope enyi kundi ndogo, kwa sababu imempendeza Mungu kuwapa ufalme. It is the Father's good pleasure to give you the kingdom. Anasema hivyo katika neno. Sikia vile nabii anasema katika ujumbe hapa, nafsi zilizo kifungoni, souls that are in prison now. Anasema hivi, ushirika huu na Mungu, kwa sababu kumbuka kusudi la kuleta haya mambo ni kukuonesha nafasi yako ndani ya Kristo, uweze kuingia katika nafasi yako, uweze kuwa katika haki zako, kwa sababu anasema we live below our privileges. Tunaishi mbali sana na haki zetu, yaani tunaishi katika umaskini wakati tuna baraka zote za ukombozi. Na haya ni majira kila mmoja afahamishwe, apate ufahamu wa kiroho na aingie katika position yake. But that soul in there is what God is working on. Anasema hiyo nafsi iliyo pale ndani ndio Mungu anafanyia kazi. If you can only get that nature, that spirit to agree with him, then that nature dies, the nature and the love of the world dies, and the things of the world is dead. Because if you love the world or the things of the world, the love of God is not in you. Anasema Mungu anataka kuua asili ya kilimwengu iliyo ndani ya nafsi. Na hapa ndipo wengine huwa wanahubiri nafsi mbili. Wakati wanasikia ati nature itakufa, wanasema nature ni kusema nafsi. Nature sio kusema nafsi. Hiyo ni asili. Lakini nafsi ni mbegu ya Mungu na ndiyo wewe. Lakini wakati ulizaliwa, kwa sababu tulizaliwa kwa njia ya kimwili, basi asili ya ulimwengu ilikuja ikafungamana na nafsi yako. Na hiyo asili ndio inaangamizwa. Hiyo asili sio nafsi nyingine, ni tabia ya kishetani ambayo ilikuja juu ya nafsi yako na ikaanza kukutawala. Hiyo ndio inaangamizwa ili nafsi yako ihuishwe, ianze kumuonesha Yesu Kristo hapa. Si ya kwamba tuna nafsi mbili, kwa sababu kuna hilo fundisho la kusema kuna nafsi mbili na moja inaangamizwa na hiyo nyingine inahuishwa. That is not the word of God. Huwezi kuwa na nafsi mbili. Hiyo ni kusema ni watu wawili ndani ya mwili mmoja, kwa sababu nafsi ndiyo mtu. Inasema if you love the world or the things of the world, the love of God is not in you.
Ukipenda ulimwengu ama mambo ya ulimwengu, upendo wa Mungu haumo ndani yako. And a man must be born again, so this nature has to die and the nature of God comes and lives in you. Anasema lazima mwanadamu azaliwe tena, na hii asili lazima ife, ili asili ya Mungu, na huyo ni Roho Mtakatifu, aje na kuishi ndani yako. And God is the only thing there is that never did begin or can ever end. Na ni Mungu tu asiyekuwa na mwanzo na hawezi kuwa na mwisho. Sikia hapa sasa. So therefore, he, Mungu sasa, he, God, has partnershiped. Amekuwa mshirika nawe. Can you imagine that partner wako ni Mungu? Partner, mshirika wako ni Mungu. Isn't it wonderful? He has partnershiped, you see, and taken this man earthly and this eternal spirit and put them together. Amechukua huyu mtu na akachukua huyu roho wa umilele akawaweka pamoja. Najua partners lazima kila mmoja achangie katika ile partnership. You must bring something on the table. Wewe unaleta nini kwa meza? Unaleta nafsi yako. Unampatia nafsi yako. Naye analeta nini? Analeta roho wake. That true? That's right. Because God reflected himself back in that he became a man when he became Jesus Christ and he was God. Kwa sababu Mungu alijionyesha wakati alifanyika mwanadamu na akafanyika Yesu Kristo, na yeye alikuwa ni Mungu. God was in Christ, Mungu alikuwa ndani ya Kristo, lived in him, reconciling the world to himself. Aliishi ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. And through that perfect man, each one of us imperfect that believe in God and has accepted that becomes the perfection of him. Na kupitia Kristo, sisi tusio wakamilifu, tukishikana na Kristo, tukiungana na Kristo, tunafanya ukamilifu wake. Sasa unaweza kuona tunafanywa washirika wa Mungu. Wewe unatoa nafsi yako, nafsi yako unaitoa kikamilifu. You hold nothing back. Ndio sababu nabii akahubiri ujumbe unaitwa doors in door. Door, milango ndani ya mlango. Anasema watu wengi sana wanasema nimeokoka, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, lakini hawataki Yesu Kristo apite pale sitting room. Anafunguliwa tu main door, mlango ule wa kuingia pale sebuleni, anaketi pale, lakini hawataki aingie kule kwingine. Anasema hapa katika mwaminio kuna mlango wa kiburi hapa, na mtu hataki hapo. Hapa kuna my self esteem, hapa kuna milango mingi sana katika maisha ya mtu. Na Yesu anakuwa restricted na anataka awe na mamlaka achunguze kila mahali. Don't hold back anything. Usimzuilie Kristo sehemu ya maisha yako, ya kwamba unataka afike hapa lakini asipite hapo, hapa ni out of bounds. For who? Wewe kwanza ni mali yake. Huwezi kumwambia hapa restricted area. Sio Mungu unaambia hivyo. Sasa unatoa nafsi yako kwa Kristo, naye in return analeta roho wake ndani yako. Hiyo ndio inaitwa partnership. Ndio sababu mahali pengine Paulo anasema ya kwamba yule ambaye anaungana na kahaba wanakuwa mwili mmoja, na yule ambaye anaungana na Kristo wanakuwa roho moja. You become one being with Christ. See? Unakuwa mshirika pamoja na Kristo. Na wewe kazi yako ni kumwabudu na kumtii. Naye anakufunulia neno, anakupa imani, anakupa maana iliyofichwa, anajifunua kwako. There is transmission all the time. Kuna mambo ya kiroho ambayo anapitisha kila wakati, analeta katika maisha yako. Na hiyo ndiyo sababu Yesu alisema wakati Roho Mtakatifu atakuja, atachukua yaliyo yangu na kuwaonesha. Mambo yaliyo yangu atachukua na kuwaonesha. Na akiwaonesha si muone tu, ni kushirikishwa. You become a partaker. Si unajua kuona kwa njia ya kiroho ni tofauti. Inamaanisha ni kuelewa. Ni moyo inaelewa. Na kama ni moyo unaelewa, inamaanisha ni moyo unamiliki. Your heart is possessing whatever is revealed to you. You see that? Ni kushirikishwa ufalme. Na wewe unampatia ibada na sifa na utukufu na kumtii na kufuata maagizo yote. Tunakuwa washirika pamoja na Mungu. Hivi kwamba Mungu anapendezwa yale anataka kufanya hivi sasa katika hiki kizazi miongoni mwa watu, angetaka afanye kupitia wewe na mimi. Tunajua kwa mfano binadamu hawezi kuokoa. Binadamu hawezi kuuma msongareli.
Lakini wakati Mungu alitaka kufanya mambo hayo, alitaka wafanye na Branham. Alitaka wafanye mambo hayo na Branham. Nabii anakaa pale, upako mkuu sana unashuka, a super anointing. Mungu anataka kuokoa watoto wa Sister Hattie, kwa sababu japo wanadhihaki neno na mambo kama hayo, majina yalikuwamo kwenye kitabu cha uzima kabla ya misingi ya ulimwengu. Si kila mtoto anaweza kuokolewa TV hivyo watoto wa Sister Hattie waliokolewa. Hawa majina yao yalikuwa kwenye kitabu. You only save the savable. Unaweza tu kuokoa wale wanaweza kuokoleka. Si? Sasa wakati Mungu alipendezwa kuwapatia uzima, angetaka wafanye hivyo na Branham. Anakuja anaambia ndugu Branham, Sister Hattie amesema jambo likanipendeza, na sasa nataka umwambie aombe kile anataka, utumie hiki kipawa ambacho nimeweka juu yako umpatie. Using this gift, give her. So Mungu ameshirikiana na William Branham wasaidie Sister Hattie kwa sababu ni partners. Na hiyo ilikuwa ni kielelezo, na hivyo ndivyo Mungu angetaka kufanya na kila mwaminio. Anataka kupartner na wewe. God wants to be your partner. Kuna partnership kweli inaweza kushinda hiyo? Hata uniambie World Bank inataka kushiriki nawe, kushirikiana nawe wakupatie pesa ya nini? Tunataka Mungu ashirikiane nasi. Mungu anashirikiana na Brother Branham, anauma msongaleli pale. Anashirikiana naye, anaondoa tumor pale. Na ndio sababu nabii alisema hivi wakati aliambiwa toa kalamu yako uandike unabii kuhusu biharusi na neno. Akaambiwa hivi, kuna mambo kadhaa yalisemwa pale na sina wakati wa kuyaingilia, hata wewe unajua ule unabii. Lakini kuna mahali alisema ya kwamba wakati Bwana Yesu alikuwa hapa, kuna mambo mengine hakumaliza. Lakini sio kazi ya kulipa gharama, hiyo alimaliza na akiwa peke yake bila msaada wa mtu. Lakini kutekeleza mpango wa ukombozi ambao alimelipia gharama, kuna mambo hakumaliza. Na nabii anasema haya mambo ambayo aliacha yatatekelezwa katika majira haya kupitia na ndani ya washirika wa biharusi. In and through the members of the bride. Atamaliza mambo hayo. Ni kumaanisha ya kwamba mpaka ufufuo wa wale wamelala kwa miaka mamia utapitia biharusi aliye hai, because God has to partnership with you. Yule ambaye alikuja kwa William Branham akashirikiana na Branham kuuma msongaleli. Sijui kama unajua hilo jambo la kuuma msongaleli ndilo la kufufua wale wamelala ndani ya Kristo. Msongaleli ni kuumbwa waliumbwa. What is resurrection? It's a recreation of the bodies. Recreation. Na hiyo mili inakuja hapa ikiwa imetukuzwa tayari. Is the same principle, the same power. Sasa Mungu anashirikiana nawe ili uweze kufufua watakatifu wa Agano Jipya. Mungu anashirikiana nawe. Kuna wengine wadhaifu wa imani waweze kupatiwa spoken word salvation, waweze kuokolewa kwa njia ya kunenewa neno. Mungu anashirikiana nawe. Kuna ndugu pale alipoteza kiungo cha mwili aweze kurejeshewa. Nabii anasema kuna kazi Bwana Yesu Kristo hakumaliza wakati akiwa duniani, na zile kazi ambazo hakumaliza wakati ule sasa atamaliza kupitia na ndani ya washirika wa biharusi, kwa sababu Bwana na biharusi wamekuwa partners. You understand? That's true. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kwa ajili ya kila mwaminio katika majira haya. Hiyo ndio sababu ufunuo wa neno ni zaidi ya kurukaruka, na kuruka ni ajabu, lakini usiruke na huelewi, kwa sababu sasa hiyo ni theatrics. Hiyo sawa, hiyo ni gym. Tunahitaji juu ya mambo yote kuelewa. Understanding in the heart. Hiyo ndio ya maana sana. Kuruka ni secondary, na ukitaka kuruka na uruke kama unaelewa, lakini usiruke na huelewi. Right? Na ucheze katika roho, inakubaliwa. Sisi si waheshimiwa, lakini usicheze katika roho when you understand nothing. Kwanza elewa jambo hili katika moyo wako, ili wakati sasa hata unacheza katika roho, tunajua ni ufunuo ukidhihirishwa. It is a result of the manifestation of the revelation. Tunajua ni divai, ni uchangamfu ambao unaletwa na ufunuo wa neno. It is a real deal.
Si jambo la kubuniwa. Sasa Mungu anataka waaminio wajielewe, wachukue nafasi zao, wajue ni partners na Mungu, na yale ambayo Yesu hakufanya akiwa hapa atafanya pamoja na wao. Hafanyi peke yake, anafanya pamoja na wao. See that? Mungu atusaidie. Ningetaka tufike hapo ili tuweze kuwa na nafasi ya kuomba. Tutaomba. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenzi jina lako Bwana na tunasema unastahili. Na ni wewe Bwana uliandika majina yetu kabla misingi ya ulimwengu, na ukaja Calvary Bwana ukamwaga damu, na sasa Bwana unafunua ukombozi, tuweze kujiona mle ndani na haki zetu na majira yetu na upako wetu na sehemu ya kila mmoja wetu katika uchumi wako. Tusaidie Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu tuweze kuingia katika nafasi hizo, tuweze kuwa na ujasiri, tubatizwe kwa upendo wa kiungu, tuweze kuwa na imani kamilifu, tumshinde shetani na jeshi lake, tuoneshe sifa zako hapa ulimwenguni, na ushirikiane nasi Bwana kutimiza mpango wako na kufanya kazi zako kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuushinda udhaifu ulio katika maisha yetu. Tukamilishe Bwana kila mmoja wetu. Tujalie kuwa na nia ya Yesu Kristo ili tuweze kufanya mapenzi yako. Unasema Bwana, bi harusi atakuwa na nia ya Kristo, na kwa sababu hiyo atajua la kutenda na neno. Jalia kila mmoja wetu Bwana aweze kuwa katika hiyo hali. Asante Baba, tunainua jina lako. Ninaombea wagonjwa uweze kuwaponya. Mahitaji yote unayajua. Basi mjalie kila mmoja wetu, Mungu wetu msaidie kwa ajili ya mahitaji aliyonayo katika maisha yake. Pokea sifa na utukufu na heshima. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.